Kwa majina anaitwa David au Pastor David, ni mwimbaji wa mziki wa Injili, ingawa napenda kusema gospel. Leo niko hapa kukuelezea ni nini kimenifanya nifanye mziki wa Injili. Kiufupi, huwa nimefanya masomo ya theolojia kama mapasta wengine, na kama unavyoelewa wengi wachungaji au waimbaji wengi wana vitu vyote viwili. Ni mara chache sana kumwona pasta ambaye hajui kuimba. Wengi wanapata msukumo huo kwa sababu kabla hata ya maombi huwa tunaanza kwa kuimba. Ibada zetu zinaongozwa sana na kuimba. Kwa hiyo hata mtu kama ambaye alikuwa hana msukumo anaweza akapata msukumo huo wa kuwa mwimbaji au akafanya hivyo vitu vyote viwili. So nimeanza kuimba muda mrefu kama wengine walivyoanza, lakini kila siku inavyozidi kwenda, kuna wakati mwingine natamani labda niache kuimba gospel nifanye vitu vingine au niwe mhubiri tu kama watu wengine, lakini kuna msukumo unakuja kama Roho Mtakatifu anasema hiki kitu kitoe, na kama inavyojulikana kupitia uimbaji unawafikia watu wengi, na kama kuna ujumbe ulikuwa ndani yako utaweza kuwafikia watu wengi kwa kupitia kuimba kwenye redio au TV na sehemu zingine nyingi ambayo itakuwa rahisi kupata huo ujumbe kupitia nyimbo, aidha ziwe ni nyimbo za kubariki, za kusifu, hata pia za kuabudu. Kama nilivyosema, kuna msukumo ambao uko ndani unanishawishi niimbe, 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 na kuna nyimbo mpya suni itakuja, mtaiona kwenye platform mbalimbali, ambao ujumbe wake utakwenda kumgusa kwa kila mtu kwa namna tofauti. So stay tuned muda wowote kunifuatilia. Kuna mambo mazuri yanakuja ambayo Roho Mtakatifu amenipa msukumo kufanya hiki kitu ambacho kitakuja muda sio mrefu kwenye masikio ya watu na watazamaji. Maana baada ya audio tutafata video na vyote vitaonekana kwenye platform mbalimbali ambavyo Roho Mtakatifu kila siku ananisukuma kutoka ndani nifanye, nifanye, nifanye. Asanteni.